Jamani, kwa kweli lile kumbutio masharaha. Kaka unaambiwa kakangu kama kaka huna baya, maana mtoto avojileta mama vidole vyake vilivyokuwa rahini ile mikono. Alafu kaka, huyu ndio shemeji yenu. Bwana nimeipenda. Ila bwana sasa kakaangu Dulla pale ilibidi utoe bonge la kisi ya maize. Oya, ili mzungu kuwa pagawe. Yaani busu mtu ndo linampagawisha mtu. Naomba irudiwe hiyo.
Shika, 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 shika. Wanangu, toto limetoa uswahilini, au sio?
Ndio.
Toto limetoa wapi?
Asante shemeji.
Bwana, njoo salimie kidogo machiziboti.
Shemeji we, shemeji we. Shemeji. Familia yako, familia. Tunakupenda pia shemeji.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mbea wa kitaa. Huyu ni mbea wa kitaa bwana, anapenda kushushua shushua watu. Sasa tupo naye hapa kwa ajili ya kupata maneno fulani hivi yenye hekima na busara kuhusu wambea wenzie wanasemaje. Mambo vipi?
Hatuna baya, yani kwenye kipengele cha umbea tupo vizuri. Kila linalotokea lazima kidogo tulichambue. Maana naona tuelewi mambo mzima tu. Maana nimesahau mpaka kuitikia salamu yako.
Una kimwe umwe
Namzuka. Si unajua tena nikiwa kwenye vipengele vangu. Natema cheche tu, yani mwendo wa povu tu. Sijui umenielewa.
wanakuhitaji.
Mimi mama vintishi au mbea kichaa, mtu na swaga zangu alafu nikiongea nimeongea. Sasa wenyewe wanakubali japo hawataki. Sasa
Nasikia kakako bwana
yani kwa kweli hivi vitu vinavyoendelea mimi mwenyewe vinanichanganya kidogo. Hivyo hiyo umeionaje? Mbona kama ghafla ghafla?
mimi nimeiona, nasikia ilikuwa inafanyika surprise, kaamua kuwatambulisha wakati anafanya show maeneo ya Yombo pale Buza jijini Dar es Salaam kwamba mmemuona shemeji yenu. Sasa tunataka tufahamu kwako wewe kama mbea, umeionaje hii? Tunaichambua vipi?
Yaani kwanza wambea wanatupa shida. Yaani kwenye vipengele wambea jamani mnatupa shida. Kutokana hii vuguvugu mimi mpaka sasa hivi mbea kama mimi mnaniweka kwenye mabano. Nafikiria je, hii issue serious mbea nianze kutapika yangu au hii mambo kikikiki tu? Unajua mimi sielewi hapo.
Sasa wewe nini watu washachambulishana, uelewe nini?
Je, sawa wametambulishana. Yaani ninachokiwaza mimi mpaka muda huu. Je, hili penzi muda wote lilikuwa wapi? Au alisubiri kwamba huyu bwana mkubwa aoe na wao ndo watambulishe hiyo kapu yao?
Rushayna kwa mujibu wa watu wa karibu ni kwamba Rushayna alikuwa Dubai akila bata huko. Lakini siku ya jana baada ya mambo mengi kujitokeza, jamaa kwenda polisi, au sio bwana, wale kuoneshana maaba, Haji Manara na Zailisa kuoneshana maaba, hatimaye Rushayna aliyekuwa mke wa Haji Manara ametambulishwa na Dulla Makabila kwamba ni rafiki yake. Wapo watu wakasema tunamuita shemeji bwana. Sasa nimeona tuje tuichambue watazamaji ambao wanawatizama, lakini pia wale wote ambao wanafahamu kwamba Rushayna alishaachana na Haji Manara, lakini pia ameonekana na Dulla Makabila. Tunaiwekaje hii? Kwa nini iwe hivyo? Au Dulla Makabila na Rushayna wana nini?
Kwani wewe ulifikiri huyo Dulla naye moyo ana? Mimi naona kama umeamua kulipitia geni fresh tu. Sijui umenielewa kizuri unakula na mwezio. Bwana huyo mtu mweupe huyo akamuelewa mwanamke wa mwenzie na Dulla naye kamuelewa wifi yetu fresh tu safi na salama. Kitu ndani ya box. Kwa sasa wao wasianze kujaji huko mtandaoni, oh sijui hivi na hivi, waacheni. Yaani hapo sasa mimi ndo nimeipenda. Hakuna mwingine kupelekwa kwa mjumbe wala mwenyekiti wala polisi. Goma liendelee hivyo hivyo mpela mpela mwanzo mwisho. Hakuna hizo habari sijui oh sijui hivi nini lelelele a. Yaani sitaki. Kakangu bwana kashamua, kakangu Samsoni kashamua kwenye kipengele hicho naye kavutia. Kwanza jamani Rushayna naye mzuri. Rushayna yeye anaitwa Ehe, maana bwana anakoseaga ya majina kama la Kiarabu sijui la Kipemba.
Rushayna wewe.
Hata sele huku tushozeaga mama vintishi sikuzani, sikujua. Tabu sijui masumbuko ndo tunayajua huku jamani.
Huku Uswahilini kwetu. Sasa hiyo habari Rushaynah sijui nini. Ah, mashallah. Kwanza ile nilivyoona kiclip unaambiwa. Dada kafika unaambiwa kaka yetu le Samsoni kamshikilia hivi. Jamani msije mkajiuliza Samsoni nani? Dulla Makabila. Maana salinyolewa nywele. Yaani leo inaniuma huyu dada kumnyoa nywele kaka yetu alafu yeye anaenda kuolewa na mzungu. Umeona? Basi unaambiwa walivyoshikiliana pale. Nimependa hatari.
Lakini vipi amependeza?
Ile kapu ndo pambe, maana sichelewagi kuita kepu. Kapo ile pambe ile. Kwanza pale kitu na box.
Tuna box.
Ile kapu yao ile pambe, ile nzuri ile inaamsha.
Jamaa kamnongoneza kabisa mbele ya watu.
Kwanza kaka yetu mzuri, ujue la ya kitu bwana yani pale wamemechi.
Bado
Tatizo ikepu nyingine hilo jiingiza ya ndoa juu sijaielewa mwezi.
sijaelewa.
Mungu tu anisamehe kwa kweli, kikao kinilinde.
Wambea wamesema wanawapa mwezi mmoja, wanawapa mwezi mmoja tu Haji Manara na Zailisa kwamba wataachana. Kweli kuna ukweli hapo?
Ai, mwezi mmoja mbona mwingi? Ukizidi sijui wiki mbili. Na hivi tena waambia tupo special jamani, mnatupa raha. Mnatupa raha mbea, mimi mpaka naumwa macho kwa umbea, maana jana ninachungulia hivi huku macho anauma. Heri mradi tu ndugu zangu tushehe hichi kilichiopo. Maana wanatupa burudani, mtandaoni kumechangamka, kumedamshi.
Mtandaoni.
Hai, mimi mpaka nakupenda. Kwani kila muda nachungulia hivi siri mwenzio na kabando.
Hivyo ukiwaga una bando unajua unakuwa vipi?
Wewe naumwa. Yaani nimekwambiaje? Bando naenda kukopa kwa babu kwa mangi. Naambia bwana mwenzio na kipengele 1 2 3 nipe hilo bando la buku. Sema tu simu yangu ikishiwa chaji TANESCO akifanya mvaa, mvuu ndo mchezo maisha, lakini bando unajua vizuri wewe. Sinaenda kuchukua hata wiki, naenda kuweka bondi dukani mimi nipate bando. Maana mtandaoni kumenoga.
Sasa mbona wewe una wiga au ndio uliweka nani?
Mambo yenyewe ndio hivyo, mambo yenyewe Manara, mambo yenyewe Dulla Makabila, mambo yenyewe Rushaynah, mala Zailisa, nitakuwa wapi na wigi? Basi Mbeya tena ni povala ngati. Ila kikubwa ubuyu tunashare.
Huyu mnashia.
Tutanunuaga huko baadaye, au hata akitokea msamini hapo akununulia wigi sio mbaya. Au hata kusuka nywele za 5,000 tu. Sasa kwani sio Uswahilini anakukela nani? Uswahilini kwanza kupendeza sisi mpaka shughuli. Yeah. Wambea kupendeza ukitu wewe ukinikuta kwenye shughuli nimejipodoa uwezi ukajua kwamba ndo mbea mimi ninaeka nywele timtimu. Sasa wakose mambo ya duniani kwenye bando jamani. Tena nashukuru mpaka nashangaa na sasa hivi simu mikopo juu.
Kisa kupendeza.
Tunapewa simu ikiharibika mwenzangu tunaenda kukopa. Sasa kanayo burudani. Burudani kabisa, full raha. Kakaangu bwana jilie mwenzangu, mtoto masharaha, mtoto na shepu yake, kitu gani? Gawaneni maumivu tu. Wapo mmegawana maumivu. Wao ulifikiri hata kama wameachana leo imuumi. Leo kidogo mzungu utamuumauma kutokana na ule kasheshi naye anajua utamu wake kama wewe na wewe unavyoumia kwa mkeo. Wao ulifikiri nini hapo kinachotokea? Na nahisi mzungu avona ile posti kavurugwa kidogo, mapigo ya mwana anapiga. Sasa hapo mnagawana maumivu safi na salama. Usiwaze wala nini. Kakaangu shikilia hapo hapo na isiwe kiki jamani. Naomba hiyo kapu iwe ya ukweli. Hatutaki sisi wambea kutupa shida kama hivi. Tunataka vitu viende viendeke.
Uliona ndoa ya Haji Manara na Zailisa. Lakini pia ukaona zile shamla shamla, amekuwa na watu wengi sana ambao walienda kushuhudia Haji Manara akimvalisha pete Zailisa. Vipi kwa upande wa Dulla Makabila? Unahisi ndoa ya Dulla Makabila inaweza kumfunika Haji Manara? Dulla Makabila na Rushaynah.
Ai jamani, nasemaje we kaka we Dulla Makabila aka Samson, hilo jina nimekupa mimi, shabiki yako kumama vintishi. Yaani ukiwa na jambo lako kwanza naomba mtafute huyu mwenye media, mimi lazima nihusike. Umbe wangu kamilike live jamani, kwenye kipengele cha bando mnanipa mtihani, maana kwenye utamu ikifika kibando ngwe kimekata. Sijui mmenielewa. Mimi mwenyewe nitakuwa shabiki yake siku hiyo. Ai, mniambie tu kiingilio shilingi ngapi kama bure, mimi nijipange nikazime kiwigi hata kwa jirani nijipodoe mimi mapema tu, kama ataifanyia Mlimani City sijui wapi huko, naingia Mbeya live macho kwa macho nione kinachoendelea kitu gani. Niangalie kwenye simu tu, kumbe tena ile kapu yao ile pambe hii kwanza bwana, kwanza wameendana bwana, sikwambie mtu ujue kakangu modo fulani hivi modo, alafu nimeona zile rasta kazirudishia zile.
Rushaynah na Dulla.
Rasta akazirudishia zile nimeziona. Pale nimependa, ila zile za mchongo zilizochomeka, maana zile si alinyoa. Zile wamechomeka chomeka zile. Ai, na hii natural, ukitaka kaka njoo, tumeshabiki wako kindakindaki na nyoa hapa wananyongolota zinazidi kuwa ndefu.
Unamuuzia?
Ai, sikuuziwe shabiki yangu, hii wanaita natural, sijui natural, sijui jamani, natamani kujua Kiingereza. Hatari, najua kweli, ila huyu baba ananiojigi hata kusema nipeleke ile English media kidogo na mimi nijue mtandaoni huku Mbeya naye Mbeya kidogo naye lazima ajue Kiingereza kidogo.
Utajua mbona vitu simple.
Mbeya naye kidogo jamani tujue Kiingereza, mambo yenyewe kama hivyo tunachapia, mnatucheka mara baada ya kapu tunasema kepu.